Huduma haiwezi endelea kwenye maisha yako. Wanajua kuna uzao hauwezi fanyika kwenye maisha yako. Unamhitaji Yesu atembee. Na leo kama uko hapa na unataka kuamini Yesu akutembelee, Yesu anaingia katika mji wa The Way Christian, na akiingia hataingia kwa kila mtu. Kuna mtu ambaye ni specific. Hakwenda kila, haimaanishi kwamba kulikuwa na matanga. Kulikuwa na matanga kila mahali, lakini ilikuwa ni bahati ya huyu mama kupita hiyo barabara, na Yesu alikuwa anapita hiyo barabara.
Yes.
You need to stay on your lane. Maana utakapokuwa katika ile njia Yesu anapita, upende usipende, kuna mambo yatafanyika kwako. Ah, hujanielewa wewe. Ukikaa kwa ile njia Yesu anataka, Yesu anataka apite hapo, na wewe ukiwa na akili ya kiroho useme hapa ndipo nitapita, maana hisia zinaniambia Yesu ako hapa.
Amen.
Yule mwanamke angepita njia nyingine hawangekutana, maana barabara huenda haikuwa ni hiyo peke yake, na hii ilikuwa ni mji mkubwa kama Getare. Kuna watu wanakaa hapa, ukiamua upite na hii njia, si utaingia town? Maana utapanda uende utokee sijui ni wapi huko, utokee wapi stage Miwa na uteremke. Kuna mtu akiwa hapa anaweza teremka aende apite azunguke atokee kama ni huko daraja huko huko Yesa, atoke wapi town. Na kuna mtu anaweza amua apite na hii lami peke yake. Mwingine atafika hapo chini kwa junction aingie na lami ya kwenda Nyankongo. Na kuna mwingine ataamua na jogoo ateremke ateremke mpaka daraja moja. Kwa hivyo ni wewe akili yako ya kiroho ifunguliwe leo ya kwamba njia unayopita, je, Yesu anapita hapo?
Yes.
Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo umesimama leo, Yesu ndio huyo anapita na hili ni msimu wa Disemba. Kuna mambo Yesu anataka kufanya kwa maisha ya watu. Je, uko tayari Yesu afanye jambo?
Yes.
Biblia inasema alikuwa ni mwanamke tu analia, na kuna watu walikuwa wanashangilia. Mahali unakaa, amini kuna watu wanafurahia vile unateseka. Mahali unapofanya kazi kuna watu wanafurahia vile unashambuliwa. Mahali unaposoma kuna watu wanafurahia vile unaanguka mitihani. Mahali unapotembea, unapolala kuna watu wanafurahia kwa sababu ile nyumba unakaa ya single room. Lakini nimekuja nikutangazia leo, hata kama wanashangilia wakirukaruka, Yesu anakuja kusimamisha hiyo habari. Hata kama wanafurahia kwamba unateseka, Yesu anakuja kusimamisha hiyo mateso. Hata kama wanafurahia kwamba una pesa, Yesu anakuja kusimamisha hiyo roho. Maana maandiko inasema yule mwanamke walipotembea wamelibeba jeneza. Kuna watu wanabeba jina lake wanatembea nalo, wanasema huyo pasta amekwisha, wanasema huyo mama hatawahi olewa, wanasema hiyo ndoa haitasimama, wanasema hiyo biashara haitaendelea. Wamebeba jeneza la maisha yako, wengine wamebeba jeneza la biashara yako, wengine wamebeba jeneza la watoto wako. Nimekuja nikutangazia leo kwa mafuta Bwana amenipatia, hiyo jeneza inasimamishwa, hiyo jeneza inasimamishwa, hiyo laana inasimamishwa, hiyo mifupa inasimamishwa, kwa sababu Yesu anaingia, na Yesu akishaingia, kuna mambo yatasimamishwa. Haijalishi umetoka wapi, haijalishi ni nani waliokusaidia, lakini kwa sababu kuna maisha yako haiende sawa. Yesu akasema, lisimamisheni jeneza. Kuna watu wanapenda mtu akifa. Kukufa sio lazima uende kwa mchanga. Kukufa kwanza ni maisha yako yabadilike. Kuna mtu anaweza kuwa ako hai ako sawa, lakini ndoa ilikufa kitambo. Kuna mtu anaweza kuwa ako sawa, lakini kazi ya mikono yake ilikufa kitambo. Hata akishika pesa haiwezi kaa kwa mikono. Ai, nimekuja nikutangazie chochote walichokizika hao leo kinafufuliwa kwa jina la Yesu. Ai, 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 ai. Wacha nisimame hapa mnione vizuri. Nasema chochote walichozika kwako, chochote walichomaliza kwako, chochote walichoua kwako, leo Bwana anasimamisha wao na hiyo jeneza yao, wanaenda kuaibika. Walipanga ukufe jana, lakini leo wanaaibika. Walipanga utawanyike jana, lakini leo wanaaibika. Walipanga usije kanisani, lakini leo wanaaibika. Walipanga usifike Disemba, lakini leo wanaaibika. Yesu akasema, lisimamisheni jeneza. Hata ningepewa hiyo microphone ya kambe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba baadaye Watu wale wakajawa na hofu, wakashikwa na hofu. Maana kwa nini wanashikwa na hofu? Ni kwa sababu maiti ameamuka, kitu ambacho hawakutarajia ya kwamba kingetendeka. Kuna watu wamepanga sherehe juu ya maisha yako. Kuna watu wanapanga. Wakati nilipojeruhiwa nikapigwa nikamwaga damu, mamangu alipokuja akauliza, mtoto wangu ako wapi? Akaambiwa damu ya mtoto wako ndio kwa mlango. Nakwambia leo katika ulimwengu wa kiroho kuna watu walikuwa wanafurahia, hata nikipigwa na watu sio watu wa kukua, lakini hawakuwa na haja na mimi, maana haja yao walitaka nife, walitaka jeneza litembee, lakini Yesu akasimama akasema hatakufa huyo. Nasema wewe hautakufa, nasema watoto wako hawatakufa, nasema nyumba yako haitakufa, nasema biashara yako haitakufa, nasema afya yako haitakufa. Waliopanga ufe, nimetangaza juu ya madhabahu, watakufa wao, wataisha wao, wataibika wao, watapotea wao. Nimefundishwa kitu kibaya sana. Wakati nilipojikuta niko sawa, nikaambia Mungu, kama kweli magonjwa iko eneo, nimepigwa na watu zaidi ya 50, lakini bado niko hai. Na si kwamba nilikuwa na chuma, walikuwa na uwezo kunimaliza, lakini hawakuweza kunimaliza. Nitahubiri kama wazimu. Kama niliepuka na mauti kama hiyo, mimi nitahubiri kama wazimu. Sikiliza nikwambie mpendwa, Daudi alisema maneno haya. Mungu akamwambia watu wamehesabiwa. Kwa nini umehesabu watu hawa? Mimi sikukupa ruhusa ya kuhesabu watu. Leo nitakuwa kwa mikono ya wanadamu kwa siku tatu, kwa siku tatu, ama nikuweke kwa mikono yangu kwa miezi mitatu. Daudi akafikiria, akamwambia Mungu, hapana, kwa mikono ya wanadamu ni hatari, siku tatu hazitaisha, maana wanadamu ni wabaya, maana wanadamu ni wauaji, maana wanadamu ni wanadui. Akasema Mungu, hadi mikononi mwako kwa miezi mitatu. Nimekuja nikutangazie, wanadamu waepukane na wao, wanadamu hatakukaribia, hatakuweza wewe. Pokea hiyo neema ya kushinda, pokea hiyo neema ya kushinda, pokea hiyo neema ya kushinda. Chochote Bwana amepanga, chochote Bwana amewaza, hakuna wanadamu watakatisha. Daudi akasema, Mungu hapana, wanadamu hawa kwa siku tatu sitamaliza baba, maana ni masekunde tu watakuwa wamemalizana na mimi, si ni kweli? Saa hii jambo likatokea, unasikia mtu amepigwa makofi makofi, wakisonga nyuma ashakuwa maiti, lakini nilipigwa na watu zaidi ya 20, lakini sikuwa maiti, sijalala kwa uoga. Kuna Mungu anayelinda watu wake. Ai, wewe I wish ungeona video. Kuna Mungu anayelinda watu wake. Ninakutangazia leo ya kwamba chochote wamekupangia wanadamu, hautaingia mikononi mwao, hautaingia mikononi mwao. Walipanga kumzika mtoto, lakini Yesu akatokea. Wamepanga kuzika biashara yako, Yesu anatokea. Wamepanga kumaliza Krismasi, Yesu anatokea. Wamepanga kuharibu maisha, Yesu anatokea. Kama sikumalizika, hata sitakufa kwa ajali. Hata ajali haitanimaliza. Kama wanadamu ambao Daudi aliwaogopa, hakuogopa ajali, hakuogopa mambo mengine, hakuogopa waganga, aliogopa wanadamu. Hawa wanadamu wameshindwa na mimi, washindwe na wewe kuanzia leo, washindwe na wewe kuanzia leo, washindwe na wewe kuanzia leo. Hawa wanadamu washindwe na wewe. Nielewe wewe, nasema washindwe na wewe. Kila jeneza wamelibeba, waliangusha chini. Kila majina yako wameibeba, waliangusha chini. Kila mipango anakupangia iharibike kwa jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba maandiko inasema ya kwamba kuna mtoto anaitwa Jairo, mzee anaitwa Jairo. Huyo mzee Jairo mtoto wake akagonjeka, eti alipokuwa kwa msongamano kwa Yesu akaambiwa na watu, hey mzee, mtoto wako amekufa, mtoto wako amekufa. Jairo akakosa amani, akamwambia Yesu, jamani, mtoto wangu amekufa, nisaidie. Watu wakamwambia hapana, wacha kujisumbua na mtoto, wacha kujihangaisha sana. Lakini Yesu akamwambia mzee, amini neno langu, Itafanyika kwa jina la Yesu. Wengine wameolewa mara 10 wakasema wamekufa moyo. Wengine wamejaribu kazi imeshindikana, wengine wamejaribu biashara imekataa, wengine wamejaribu kudumisha wokovu inakataa. Nimekuja nikutangazie hiyo kipawa hakijakufa, kimelala tu, na Yesu leo anakiamsha. Yesu leo anakiamsha. Yesu leo anakiamsha. Yesu leo anakiamsha. Wacha nikuambie jambo, ni kwa sababu hujakutana na adui. Hata kama wao wana roho chafu, mkimbilie Bwana akusaidie, mkimbilie Bwana akuokoe.
Asante Yesu.
Yule mwanamke sanduku likasimama, watu waliokuwa wanashangilia, maandiko inasema kwamba wakastaajabu, wakashikwa na mshangao, imekuwaje? Kwa nini tena akaamuka? Ni kwa nini mtoto huyu alikufa? Na ni kwa nini lazima ingeandikwa kwa Biblia? Ni kwa sababu alikuwa na kitu kizuri. Sikiliza, watu, yeye mtu yote aliyeandikwa kwa Biblia hakuandikwa sababu anataka kujaza Biblia, ni kwa sababu kulikuwa na kitu kizuri ndani ya mtu. Sikiliza nikwambie, kama wewe uko hapa leo na kuna mambo yanakusumbua, kuna watu wanatesa maisha yako, hawakutesi kwa sababu ni jamii, ni kwa sababu kuna kitu kizuri kwako. Nimekuja nikwambie, chochote kiliwekwa ndani yako hakitaangamizwa. Wacha wasiwasi wewe, wacha uoga wewe, kuwa simba wa Yuda, pigana na hao watu, waambie kama shetani alishindwa, hata leo atashindwa. Kama waganga walishindwa, hata leo wameshindwa. Kama wachawi walishindwa, hata leo watashindwa. Watu wanaamini ya kwamba Kisii ni ngome ya uchawi. Nimekuja nikutangazie, walionishambulia ni wachawi, walionishambulia ni Wakisii, lakini hawakuweza kwa sababu sio chuma, ni roho iliyo ndani mwako. Nasema roho ya Bwana Yesu ikae ndani mwako, wakikuinukia wasiweze. Paulo akasema, nilipokuwa katika hali ile ya mateso, kuna mtu alinitesa sana. Watu hao walionitesa wakanidhihaki, walinihangaisha, wakanipiga, wakanidhihaki, wakanifinyanga. Lakini leo Bwana amenisaidia. Nimekuja nikuambie leo, yule Bwana aliyenisaidia akusaidie leo. Hii madhabahu ikusaidie, hii hekalu ikusaidie. Kama sio nguvu ya hii madhabahu, kama sio neema ya hii madhabahu, eti wakati niko kwa crusade najiandaa niende crusade, ndio vita vinaniinukia. Kama sio nguvu ya hii madhabahu, nisingelikuwa hai leo, lakini kwa sababu ya upako huu leo Bwana ametusaidia. Huyu mwanamke aliyekuwa analia, ghafla bin vu akamwona mtoto wake amekuwa hai. Hata kama ni ungefanya nini?
Ningefurahia.
Yeah.
Ningefurahia.
Bwana asifiwe. Eti alikuwa analia, ome ome, kidogo tu anaona mtoto amefanya nini? Amerudi hai. Tegemeo la kipekee. Unajua wakati Biblia inaongea kuhusu mtoto, mama ambaye ako na mtoto peke yake mmoja, ni kumaanisha ni silaha peke yake uliyosalia nayo ingekusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hapo inaweza kuwa kwamba umezaa watoto wengi, lakini katikati ya watoto kuna mtu mmoja tu ambaye Bwana ameweka tegemeo lako ndani. Kwa hivyo huyu mwanamke alipoona mtoto amekufa, Biblia inasema kwamba mke hana, sasa mzee ameenda, mtoto ameenda, huyo mama baki bure. Kuna watu masomo ilikataa, wakajua amebaki bure. Kuna watu walikataliwa kwao. Last time baba yetu alituambia hapa habari ya Yefta, akakataliwa, wakamsema kwamba utarithi hapa, lakini hawakujua ndani ya Yefta kulikuwa na mtu mwingine. Ndani ya Meshaki, Abednego na Shadraka hawakujua kulikuwa na mtu mwingine tena. Ai, wewe hujanielewa wewe. Ndani ya Paulo na Sila hawakujua kulikuwa na mtu mwingine tena ndani. Hata ndani yako kuwe na mtu mwingine. Wakati wanasema mambo mabaya, kuna mtu akukutetea, kukuzuilia. Wakati wanafanya vitu vibaya, kuna mtu anakukinga na hiyo mabaya. Wakati wanakuwazia mabaya, hata wakiweka sumu kwa chakula, kuna mtu anaikula kwa niaba yako.
Amen.
Unaongea na mtu ambaye ako na mtoto wake wa kipekee na alikufa. You need to rise again. Unahitaji kuamka tena. Sijui kama unanielewa. Unahitaji kuamka tena. Maisha yako sio tu kuja kanisani na kukaa.
Ni kukuja kanisani, Mungu afanye kitu siku baada ya siku. Mungu abadilishe mambo siku baada ya siku. Mungu alete habari tofauti siku baada ya siku. Hauhitaji tu kuwa mtu wa kawaida kanisani, unahitaji kuwa mtu ambaye Mungu analeta jambo jipya baada ya ingine. Watu hao wote waliofufuliwa kwa Biblia, wewe unahitaji pia na wewe ufufuliwe. Ufufuliwe. Familia yako ifufuliwe. Nyumba yako ifufuliwe. Jairo anaambia mtoto wake hajakufa, amelala. Watu wanamwambia hapana, wacha kumsumbua mkowe, wacha kumsumbua rabii. Mtoto ashakwenda. Maana wanadamu hawa hawaonangi vitu vizuri kwako. Hata ukiwa nazo watasema ni za Illuminati, hata ukikosa watasema umeishiwa. Wanadamu hawa wanaonanga negative. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hii pastor akiweka hapa Range Rover hapa, haki watasema tuliwaambia. Aweke hapa alafu kesho kusikia kuna mshirika wamepata na matanga, anasema basi ndio hiyo gari imesimama hapo nje. Si uongo. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Si uongo. Wanadamu wanaonanga vitu tofauti. Lakini kwa sababu wewe Mungu anakupenda, wacha Mungu aonekane kwa vitu vizuri kwako. Wacha Mungu abadilishe maisha yako. Chochote umepanga msimu wa Desemba, wengine wamepanga kuzikana. Hata ni jana tu nimetumiwa video, jamaa hapa ananipelekanga Bungoma na gari hapa Bungoma. Hapa tu juzi hapa stage ya Richard. Eti alikuwa anateremka, mamangu alishahidi aliona maiti. Hapo tu amefunga kazi, ameteremka hapo stage hapo chini. Gari kakata brake, ikapita juu. Juzi tu. Si mgonjwa, mpaka nikaambia Mungu kumbe si lazima mtu agonjeke ndiye akufe. Wewe unasikia uko na kansa unatetemeka sana. Unasema ni kuna mtu ako sawa, sawa. Hata kuna blood group ngumu sana. Haishiki ugonjwa lakini anapitwa na gari bwana. Unahitaji Yesu tu. Leo Mungu akufufue kwa ile kaburi wamekuweka. Kila jeneza wamekuwazia msimu huu. Natangaza Yesu apite hiyo njia yako. Hata kama anakuambia mpite hii njia, wacha Bwana ageuze miguu yako. Hata wakiamua kugeuza upande ule mwingine, wacha Bwana ageuze miguu yako. Maana kama huyu mwanamke angepita hiyo njia, lazima mtoto wake angezikwa. Kama haungekuja hapa leo, kuna vitu walikuwa wamepanga kwako. Si uongo. Na usiwahi kuja kanisani kwa sababu ni Sunday. Itafika lini Sunday naenda church. Usiwahi kuja kwa sababu ni Sunday. Hatukuji kwa sababu ni Jumapili. Tunakuja kwa sababu Mungu ametuepusha. Mungu ametuokoa. Mungu ametusaidia. Si hata wewe utakuwa na hiyo mentality. Simama juu. Biblia inasema ya kwamba yule mwanamke, watu wakashikwa na hofu kubwa sana, wakamtukuza Mungu akisema, nabii.